Tetesi za Jaji Kalpana Rawal ni kuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga alikiuka mamlaka yake alipobadilisha siku ya kusikilizwa kwa kesi yake pamoja na Jaji Philip Tunoi kutoka tarehe 24 mwezi Juni na kuifanya ianze tarehe 2 mwezi huu.
And then, my Lord, it has been suggested the exercise of the administrative
Wakili Kioko Kilukumi akisema kuwa Mutunga anaweza tu kufanya hivyo kwa kuagiza kikao cha majaji watano wa mahakama hiyo.
Your variation of the order has been described as just change to the hearing date. It cannot be just change to the hearing date. You have a judicial order before you. That order cannot be split to these are judicial orders, these are administrative.
Lakini mawakili wa tume inayohudumia mahakama wakapinga hoja za Rawal wakisema uamuzi wa Jaji Mutunga ulikusudia kuwezesha kusikilizwa kwa kesi hiyo kabla astaafu.
Of course, he may not have power to set aside, but he has powers to expedite, to process, to quicken the hearing of that matter.
Pingamizi zikijiri kutoka kwa wahusika mbalimbali bila shaka zinaelekea kuchelewesha kusikilizwa kwa kesi hii, ambapo jaji mkuu anasalia na siku 9 pekee afisini, na atakapoondoka huenda hatua yake ikaathiri pakubwa shughuli za mahakama hii. Kwa upande mwingine, shirika la ujasusi nchini NIS limekanusha barua iliyowasilishwa na afisa wa kupambana na ufisadi katika idara ya mahakama Kennedy Bidali kama ushahidi. Inaripotiwa tume ya JSC ilitumia barua hiyo kumpata Jaji Tunoi na hatia na hivyo kupendekeza kuchunguzwa kwake na jopo la Sharad Rao. Kukataliwa kwa barua hiyo huenda kukaathiri uchunguzi na matokeo ya uchunguzi wa jopo hilo kwa kiwango kikubwa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.